Jambo mtazamaji, na karibu tena kwenye sehemu ya pili ya mfululizo wa makala kuhusu mradi wa mfumo wa rada nne za kuongozea ndege. Mradi huu unaotekelezwa katika maeneo manne hapa nchini, yakiwa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, uwanja wa ndege wa Mwanza na ule wa Songwe. Katika kipindi kilichopita tuliangalia maendeleo ya jumla ya utekelezaji wa mradi tangu uzinduzi wa ujenzi April 2018 na mpaka ulipozinduliwa na Mheshimiwa Rais mwezi Septemba mwaka 2019. Leo tutaangazia utekelezaji wa kituo cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kilichoko Dar es Salaam, ambapo meneja wa mradi Bwana Christon Mwala anaelezea mambo yalivyo.
Naweza kusema kwamba mradi unaenda kama ambavyo tulitegemea, na mpaka sasa hivi sehemu ambazo tayari zimefungwa hiyo mitambo tumeona mabadiliko makubwa ambayo yanakuja, ambayo yanajionyesha kutokana na hicho tunachokiona kwenye skrini za mitambo hiyo. Na kama unavyojua kwamba ufungaji wa mitambo huu utasaidia kupunguza, tunasema workload ya muongoza ndege. Airspace, unasema anga ni pesa. Kwa maana hiyo kwamba tutakuwa una uwezo wa kuongoza ndege nyingi kwa wakati mmoja, kwa sababu ni tofauti na pale ambapo tulikuwa tunaongoza ndege kwa kutumia mawasiliano ya redio. Sasa hivi ukitumia rada basi ni rahisi, inakuwa rahisi vile vile unaweza ukaziongoza ndege nyingi kwa wakati mmoja, ambapo ndege zinapokuwa nyingi zinalipa. Zinapopita katika anga letu la Tanzania zinalipa. Sasa zinapolipa maanake sasa tunapata mapato ambayo serikali yetu inaweza kuwa na hela ya kuweza kuweka kwenye huduma nyingine. Kwa hiyo kwa ujumla maendeleo ni mazuri.
Mkaguzi wa mitambo ya kuongozea ndege Clara Mpili anatueleza na kutuhakikishia kuwa ukaguzi katika mitambo ya Dar es Salaam umefanyika vizuri.
Mimi naitwa Clara Mpili, ni mkaguzi wa mitambo kuongozea ndege TCAA, lakini kwenye mradi huu wa rada mimi nasimamia mitambo. JNIA tumeshafanya na imepita, iko vizuri, na sasa hivi wanaweza kuitumia, lakini kwa sababu tu kwamba kuna watu lazima wafanye mafunzo waweze kuongoza ndege kwa kutumia rada. Kwa JNIA ilipita vizuri sana, tumeona kwamba kila kitu kiko sawa.
Mpenzi mtazamaji, tuelekee katika kituo cha Dar es Salaam ambapo kaimu meneja wa TCAA uwanjani hapo anatueleza mabadiliko yaliyoletwa na mfumo mpya wa reda za kuongozea ndege.
Ningependa kuzungumzia huu mradi wetu wa reda ambao tulikuwa tunausubiri kwa siku nyingi sana ili kuweza kuboresha shughuli zetu za uongozaji ndege. Kituo chetu cha JNIA ndio kituo ambacho kina kazi nyingi katika nchi yetu. Kwa hiyo kwenye airspace ya Tanzania, kwenye anga letu, kituo cha JNIA ndo kituo kikuu kwa maana kinafanya operation nyingi zaidi kuliko vituo vingine. Ingawa pia tuna vituo vyetu vingine kama Kilimanjaro, Zanzibar, Mwanza, ambako pia wana operation za ndege ambazo ni nyingi lakini haziwezi kulinganisha za hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa sisi Dar es Salaam, ujio mwanzo wa operation za kuongoza ndege kwa kutumia kifaa cha rada ni mradi ambao tulikuwa tunausubiria kwa hamu kwa kuweza kuboresha kazi zetu kiusalama, lakini pia kuweza kutoa huduma yetu ya uongozaji ndege kwa ufanisi. 16 mwezi wa 9 mwaka 2019, Mheshimiwa Rais wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli alizindua rasmi mfumo wa uongozaji ndege kwa kutumia reda Kwa maana reda yetu mpya ya hapa JNIA, kwa sababu ilikuwa tayari imeshakamilika. Kwa hiyo kwa kuashiria ufunguzi huo ni kwamba kazi zote za uongozaji ndege katika kituo chetu sasa hivi zinafanywa kwa kutumia mfumo wa reda mpya. Tumefungiwa mfumo huu mpya wa reda. Niwatajie labda faida kuu ambazo zinatokana na mfumo wetu wa reda. Kwanza ni kuongeza uwezo wa matumizi ya anga letu. Na pili ni kupunguza viashiria hatarishi baina ya ndege zirukazo angani. Tatu ni kusaidia katika uchunguzi wa viashiria hatarishi vya ndege zirukazo angani. Nne, tunapunguza ugumu wa kazi ya mwongozaji ndege, kwa maana tunapunguza ile workload ya mwongoza ndege. Tano ni kuwa na muunganiko wa mifumo mbalimbali shirikishi ambayo inahitajika katika kuleta ufanisi wa kazi ya uongozaji ndege, yani integration. Alafu sita ni kuongeza ulinzi wa anga letu kwa ndege ambazo zinaruka nchini na endapo labda kutakuwa na ndege ambayo imeingia kwenye anga letu bila kuwa na taarifa za ndege hizo. Lakini sita ni kuvutia wawekezaji katika anga letu kwa sababu ya kuwa na mfumo bora wa uongozaji ndege, hivyo kuongeza pato la nchi.
Na sasa huu ni wasaa mzuri kabisa kwako mpenzi mtazamaji kujionea kwa macho hatua mbalimbali zilizopitiwa wakati wa ujenzi wa reda katika kituo hiki cha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Ama kwa hakika kazi nzuri imefanyika.
Squawk 1040.
Na usikose kuangalia kipindi kinachokuja ambapo tutakwenda kukuonesha yale yaliyojiri wakati wa utekelezaji wa ujenzi katika kituo cha Mwanza. Hadi wakati huu tunasema usalama na ufanisi wa usafiri wa anga ni wajibu wetu kwa ushirikiano na wadau.